Hanscana alisema kwamba sasa hivi yeye ana fedha akajipata, lakini kama ingekuwa ni kipindi chake cha kuhaso angeweza, anatamani hata kufanya chupa moja, labda baada ya kumtumia message hakuna interest hiyo, labda kuna chupa, kwa sababu kwenye room number 3 kuna ngoma nyingi hapa.
Kweli. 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 Kweli.
So far imetoka power.
Lazima nitaongea naye. Na uzuri kasema ana pesa nyingi, maanake anaweza akastaki hela yangu.
Budget.
Akaamua tu kunishutia. Kuna story moja watu wengi waifahamu. Kipindi ya Moto Band ndo tupo kwenye mitihani ya kupishana pishana.
Ndio.
Ni hivyo tulikuwa tuna show Finland. Tulifanya Europe tour kama miezi kadhaa. Kwa hiyo tulivyorudi Dar es Salaam, Hanscana alikuwa ni mtu wa kwanza kunitafuta. Akanambia kama hujapata management nataka niwe manager yako.
Ye mwenyewe.
Hanscana alinitafuta, akaniambia mimi nataka niwe manager yako, nataka nikushutie video na nini. Kwa sababu mimi nakuona una talent lakini watu hawajui kama una talent, wanachukulia poa. Ila mimi nataka niwaprove watu. Uwezi amini Hanscana alikuwa ni mtu wa kwanza kutaka awe manager yangu.
Before mambo, before room number 2.
Yaani kabla sijaingia number 2 yani.
Oh yeah.
Imagine.
So aliona hicho kitu mapema kabisa.
Aliona hicho kitu, alikuwa anataka nishutie ma video free kabisa.
Damn.
Akaniambia mimi kibidi niwe manager yako, nita invest, tunajua tunapataje. Ila mimi naamini ndani yako. Nakumbuka ndo mtu wa kwanza. Alafu ndo nikaanza kukutana na watu wengine nini kwa ajili ya hivyo vikao vya kusimamiwa.
Oh yeah. So chupa tutegemee au sasa hivi bado ana kibunda? Hamjaweza kuongelea hiyo issue.
Nitaongea naye kwa sababu ana kibunda, maana yake hawezi kunidai hela.
Yeah.
Sasa kibunda chake ndo tukitumie.
Yeah.
The Switch.